Baada ya kijana Faida Deusi miaka 30 mkazi wa kijiji cha Bugalama, kata ya Bugalama, halmashauri ya wilaya Geita mkoani Geita kuuawa mara baada ya kufumaniwa na mke wa mtu, hatimaye mke wa marehemu Bi Jessica Emmanuel ameelezea jinsi ambavyo alipata taarifa za kifo cha mume wake usiku wa manane. Hayo ameeleza mara baada ya kufika nyumbani kwake na kusema mume wake wana muda mrefu hawajaonana, ila siku tukio linatokea mume wake alikuja nyumbani na kuanza kumpiga sehemu mbalimbali za mwili wake, ambapo baada ya kutoka hapo ndiyo siku ambayo tukio hilo lilitokea. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mkoani Geita. Mimi ni Baraka Fulgence.
Mume wangu ameanza kuugua mwezi wa pili, akaniacha na mimba ya mwezi mmoja. Tumehangaika naye kwenye waganga mpaka akapata unafuu. Amerudi nyumbani mwezi wa 8 tarehe 6, tunajifungua hiyo hiyo siku akaja. Tumekaa naye akamaliza kama wiki mbili hapa nyumbani, akahama. Akarudi, nikamuuliza kwa nini hapa nyumbani haulali? Akasema ameshampangishia mama yake mzazi, anamhudumia mahitaji ya huko, anampikia, anamsombea maji, analala huko huko. Nikakaa nikatulia, nikakaa nikatulia, nikaamka hapa, nikaenda mpaka pale kwa mama yake. Kumkuta yupo mama yake na yeye mume wangu. Kipindi nataka hivi tuanze kuliongelea swala la ndoa, mume wangu akanyanyuka, akatoka, akakataa ushauri mbele ya mama yake. Na mimi nikatoka nikaja nyumbani hiyo siku ya Jumanne. Baada ya kuja hapa nyumbani mume wangu akaja. Akachukua akafunga hapa kuni. Baada ya kuchukua hapa kuni, na mimi nikakataa hizo kuni kuzichukua. Baada ya kukataa hapa akaanza kunipiga hapa. Na mtoto mchanga akaanza kunipiga. Alipomaliza kunipiga hapa kuni akabeba akapeleka kwa mama yake. Ndio tatizo likampata hiyo hiyo siku. Yaani mimi niliposikia zile taarifa, sijai kuga ameshaoa mwanamke wa mtu. Mume wake ndio akafuatilia, akaja ndio kumkatakata hayo mapanga. Taarifa zilinipata muda wa saa 8. Wakaja kuniambia. Alipokatakata kule mapanga, akamwambia mke wake, chukua hii simu umpigie jirani yangu Doto, ndio wa hapa. Akampigia ile simu. Doto ndio akaja paga hapa. Akaniamsha usiku. Akaniuliza, Mama Junior, mume wako yumo? Nikasema mume wangu hapa halalagi. Wamenipigia simu usiku, wakasema eti hivi sijui amevamiwa. Kamwambia mume wangu hapa hayupo, hata ukiingia ndani hayumo. Akasemaje, subiri nimpigie simu huyo mwanamke aliyenipigia simu. Akampigia huyo mwanamke akaipokea. Akasema njoo huku, kama huku machinjioni, ukifika hapa machinjioni utanipigia simu nitakupokea. Ndio akaenda yule Doto. Alipofika pale machinjioni ndio akampigia simu, ndio akampokea pale machinjioni, akampeleka mpaka pale walikuwa wanalala na mke wake. Kwa baadaye Doto akaja kuniamsha, akaniambia Mama Junior, yaani mume wako amevamiwa, amekatakatwa na mapanga, ila sidhani kama hivi atapona. Wamemkata vibaya mno. Wamemkatia wapi? Kwa mama yake au pale kwake? Wamemkatia pale kwake ambaye alikuwa ameshapanga na mke wake. Yule mama sijui alikuwa anasema hivi, alikuwa amesha toka Kamuhanga, akavunja kule mji wake, akaja mpaka huku. Mume wake akawa anamfuatilia, sijui akakataa kwenda. Ila mimi nilikuwa bado sijafanyaje, sijamuona hata kimacho simjui. Alipoacha huko amenipiga huko, afu na kuni akachukua akapeleka. Ndio hiyo hiyo siku tatizo likampata.
Huyu aliyopatwa matatizo ni kaka yangu. Sasa siku hiyo ya matatizo ilikuwa tumelala usiku, tukapigiwa simu kwamba Faida huku amepatwa ajali. Ajali gani? Amekatwakatwa mapanga. Mapanga alikuwa wapi? Wamemkuta ndani. Sasa usiku hiyo Achana hivyo hivyo. Sasa ile na usiku bado tu tena tukapigiwa simu, tayari ameshafariki. Sasa asubuhi kaamka kutoka huko Katoro, tukaja tu mpaka huko Nzera. Sasa wameshamfikisha huko Nzera, tukakuta kweli mpaka tukamtoako. Sasa tukaambiwa sasa yule aliyeenda kufanya hayo mambo ya kumkatakata mapanga ameshashikwa, ameshashikwa. Sasa tukauliza sasa, huyu amemkatakata alikuwa amemkosea nini? Kasema hivi wenyewe, yeye akajieleza sasa aliyoshikwa huyo, kwamba mimi huyo ambaye nimemkata nimemkuta ndani kwa mwanamke. Huyo mwanamke alikuwa ni mke wangu, ila sasa kipindi ya nyuma tukaachana. Kipindi tunaachana alikuwa na mwanaume. Sasa huyo mwanaume mimi nilikuwa nimemkasirikia mno kunivunjia ndoa yangu. Nikawa sasa nasikia huyu amenivunjia ndoa yangu. Nikajua kwamba hivi anakuwa anamfuata mke wangu alikoenda kukaa. Sasa ndio akaamua huyo baba kuamka kwamba anajua huyo baba ndio yuko kwa mke wake, lakini sijui ni miaka 2 wameshaachana. Sasa huyu naye sasa huyu Faida, si huyu mwanamke anaishi kwa dada yake, na yeye alikuwa ameona kwamba sijui ameona msimbe sasa, na yeye akawemo. Sasa siku hiyo amekuja huyo baba. Sasa alifika akafanya hayo mambo sasa, akamkatakata. Baada ya kumaliza kumkata, aliongelea hapo kwamba hii kumbe nimeua sio mwenyewe. Basi sasa ndio tulipata hayo hayo. Sasa na sisi hapa ya kusema kwamba hivi yapo ya kusema nini? Yaani serikali tu imchukulie hatua, kwa maana aliua, imchukuliwe tu hatua huyo muuaji.